Wakati mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ikifanya jitihada za kuzuia usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya nchini, kundi la watoto wa mitaani limegeukia matumizi ya gundi mbadala wa kilevi hicho haramu. Hali imekuwa tishio kutokana na matokeo baada ya matumizi hayo yanayowahusisha watoto walio na umri wa chini ya miaka 18 machokora katikati ya jiji la Arusha na Dar es Salaam. Kufuatia hali hiyo, Kamishna wa Kinga na Tiba DCEA Dr. Patrick Mfisi anaeleza kuwa gundi inatengenezwa na kemikali nyingi na miongoni mwa kemikali hizo zina viashiria vya dawa za kulevya japo huingizwa nchini kama bidhaa. Timu ya Mwananchi ilifanya uchunguzi wake katika maeneo mbalimbali ndani ya mikoa hiyo ili kubaini kwa undani chanzo cha tatizo hilo. Majira ya saa 4 usiku katika mataa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, nakutana na kijana ambaye muonekano wake ni kama hajaoga kwa siku kadhaa. Amevalia fulana nyeusi na suruali ya jeans, chini ana yeboyebo za njano. Baada ya kuomba mazungumzo naye anakubali. Salim Kiongozi si jina lake halisi, aliyezaliwa mtaa wa Frelimo mkoani Iringa, anajilea mwenyewe katika jiji hili lenye heka heka nyingi. Salimu alifikia hatua hiyo kutokana na mifarakano ya wazazi waliotengana na kila mmoja kuanzisha familia nyingine, hali iliyosababisha yeye kuonekana mzigo pande zote mbili za wazazi. Kutokana na kukosa mahitaji muhimu ikiwemo kuacha shule akiwa darasa la 5, aliamua kuingia mtaani kutafuta maisha na baadaye alijikuta akisafiri mpaka jijini Dar es Salaam. Salim hushinda maeneo ya Ubungo, Mataa, Mwenge na Sinza kuomba na wakati mwingine kusafisha vioo vya magari ili kujipatia fedha zinazomwezesha kupata baadhi ya mahitaji kama chakula na fedha za kununulia sigara. Hata hivyo, anapoulizwa kuhusu matumizi ya gundi, anaeleza yeye hajawahi kutumia, bali huwaona wenzake wakitumia kama kilevi. Na hapa anatueleza zaidi.
Hela, si ndio?
Na mimi nilikuwa sina nia ya kusema nianze kuomba hela, lakini wenzangu tu ndo walioanzisha mimi nianze kuomba hela.
Eh.
Nilikuwa mimi sijai toka nimekaa Iringa nzima, sijai kuoga na roho ya kuomba hela.
Mm.
Nilipofika huku ndo nikasema hapa nisipoomba hela naweza nikafa na njaa. Nitakuwa nitafute namna za kujaribu nijue kuomba kusema wanafanyeje. Kwani nikajifunza, lakini yani huwa najisikia vibaya ninavyoomba kwa watu, alafu kutegemea mimi na mikono, miguu ninayo na ya viungo vyote, alafu naanza kuomba hela barabarani.
Mm. Mm. Yani kweli.
Naomba tu ni kwa njaa tu.
Yaani kwa sababu
Hamna, mimi gundi sijaivuta. Toka mimi nimeanza sigara mimi sikatai, sigara mimi nimevuta sana, lakini nimevuta kutoka nilivyokuwa Iringa nimevuta sana sigara, lakini nilipofika huko nimeacha sigara. Yaani ile gundi
mm.
wanatumia kuna zingine zile zinatumiwa zinakuwa kuna sehemu iko kama wanamimina, zingine mnakuwa mna vikopo, zingine zinafikichwa fikichwa, alafu sasa sio wanatengenezea dawa wanatengenezea nyingine.
Mm. Ah, hiyo dawa nyingine ni nini? Bangi au ni
Achana na bangi, kuna dawa zingine huwa wanaenda kuchukua kule chini. Juzi ile akasema hivi nimsindikize, nikasema msindikize wapi? Nikakuta anaenda mapolini kule, kuna mablaza wengine nimewakuta kule ndo wamelala, anawaambia hivi niuzie dawa huko achanganye na gundi.
Ninapomwomba Salimu anionyeshe eneo wanalokaa watoto wanaotumia gundi, hakusita kunipeleka. Tunafika Ubungo TANESCO, eneo lililojificha majira ya saa 6 usiku. Nakutana na kundi lililotengeneza umbo la duara kwa umri unaokadiriwa wakiwa na miaka kuanzia 13 mpaka 14. Walipotuona walikimbia, isipokuwa mtoto Isaya Joseph ambaye jina si halisi. Isaya aliyezaliwa mkoani Mbeya anatueleza safari yake toka alivyokuja jijini Dar es Salaam mpaka alipo sasa hivi.
Tulipanda wawili, ndio tukaja Dar es Salaam huku, ndio nikakutana na wenzangu wengine, ndio nikaanza kukaa nao, ndio nikaanza kukaa, ndipo nikaanza kukaa, nikaanza kupazoea, ndio nikaanza kujuana na wenzangu, nikashangaa wenzangu wakaanza kuvuta gundi, na mimi ndio nikaanza kuvuta gundi, nilikuwa navuta mdomoni, ile eneo tunaivuta hiyo hewa inaingia mdomoni mpaka inaenda kwenye moyo, inaanza kukanisha moyo.
ah, mdomoni. Eh. Ah, na hiyo gundi ulikuwa unaipata wapi?
Tulikuwa tunaenda kununua, Wakati tunaenda kununua Manzese.
Wapi hapo? Manzese.
Tunapanda bajaji mara tunaenda kununua gundi Manzese, hapo tunakuja huku tunaanza kuvuta.
Eh.
Anajua tu tunaenda kubanikia viatu, kumbe hatuendi kubanikia viatu, tunaenda tulikuwa tunauziwa bukujelo.
Ah,
Inakuwa na kichupa fulani hivi la energy mo.
energy inajaa au inakuwa nusu?
Haijai inakuwa kwenye maandishi maandishi huku chini huku.
Mhm.
Ndio inakuwa hapo hapo. Yaani hiyo gundi kama mtu akiivuta, anaivuta na kadi mpaka jioni.
Eh.
Kuanzia hadi mpaka mchana, tangia mpaka aliponunua inakaa mpaka jioni.
Mm.
Jioni tayari gundi ishakauka. Hapo ndo anaitupa. Asubuhi akiamka, tunakunywa chai hapa, anaenda kununua, tunaenda kununua gundi tena.
Kwa maana yake ilikuwa kila siku unavuta gundi, kila siku. Na ulikuwa ukivuta gundi unajisikiaje baada ya kuvuta?
Nikaanza kusikia vibaya, mara nikaanza kuumwa hapo hapo, nikaanza kuumwa. Ndio kuna mtu akaja akanisaidia, dada fulani wa mwanachuo, akanikuta pale nilikuwa nimelala nasikia vibaya, akaanza kunisaidia, akanipeleka hospitali. Nilipoenda hospitali nikashangaa damu zilikuwa hamna. Nikaanza kusikia vibaya hapo, ndio nikaacha kuvuta gundi.
Ramadhan Hassan, mkazi wa Stadium mkoani Arusha, ni mtoto anayeishi mtaani tangu alivyofukuzwa shule. Anasema alianza kuvuta sigara alivyoona hapati stimu, akaanza kuvuta bangi, lakini akaona hali bado, hivyo kuanza kuvuta gundi ambayo amevuta kwa kipindi kirefu kabla ya kuacha kutokana na magonjwa ya kifua. Huku kijana Abdi Saidi ambaye yeye ni mkazi wa Mianzini hapa mkoani Arusha, yeye akieleza amefanya vitu vingi alivyokuwa mtaani ikiwemo kuvuta gundi hadi alipoacha.
Stori yangu mimi mpaka nimeanza kutumia bangi gundi. Mimi hapa nilifukuzwa shule. Kwenye kufukuzwa shule vile nikajikuta mimi naanza kuvuta sigara. Navuta sigara, navuta sigara, nikasikia sisikii tena stimu ya sigara. Nikaingia kwenye bangi. Nikaanza tena kuvuta bangi. Navuta bangi, navuta bangi, nimevuta bangi nikaona sisikii tena. Nikaingia kwenye gundi. Gundi ndo mbaya kushinda bangi. Pale utapovuta gundi, gundi kwanza inakukatisha moto. Na gundi lazima uumwe na kifua kwa muda mrefu. Kama mimi sasa hivi hapa ni kifua kinaniuma. Na nilikuwa natumia, sasa hivi nimeiacha. Na umeona kwa ule mvutaji wa gundi, gundi kaa gundi, yani utapovuta gundi, kwanza gundi inakuwekea unasikia ganzi kwenye mwili. Kingine na gundi haipendi mtu anaotumia gundi avute sehemu yenye watu au kelele. Mvuta gundi yoyote anaotumia gundi ni anajificha, na gundi ni mbaya jamani. Mimi siwaambie ndugu zangu, mimi hadi leo kifua kinaniuma hapa, msinione hivi.
Kwa jina mimi naitwa Abdi, ni mtu ambaye nimetokea kwenye maisha magumu mpaka sasa hivi najitegemea. Nishafanya mambo mingi nikiwa mtaani, nishafanya kila kitu ambayo inahusiana na mambo ya mtaani, nishapambana na hali yote, nishavuta gundi, nishavuta bangi. Sasa hivi ni mtu ambaye najitegemea na nategemewa. Ni maisha tu ya kubadilika, ni kupambana na maisha. Kwa hao wanaovuta gundi, mimi nawashauri, gundi sio starehe. Gundi ni kitu ambacho sio kizuri kwenye afya ya binadamu. Gundi unapovuta inagandisha akili, hauwezi ukaanza kitu mbele, unafikiria tu hapo hapo unapotumia ile kitu, hauwezi fanya kitu kingine. Gundi ni ngumu kuacha, ukishazoea ni ngumu kuacha, kukiacha kirahisi ni ngumu sana. Taratibu kama mwaka na nikaweza kuiacha. Sikuweza kuacha kwa haraka, niliacha mara moja moja mpaka nikaa nakaa mwezi sijatumia, lakini nilikuwa tukikaa grupu tuko wengi, lazima niwe na mzuka wa kuvuta, navuta, naijua stimu wake. Hata unga wanaposema inasizisha, unga isizishi, gundi ni hatari.
Swali linabaki, gundi inatumikaje? Wakieleza kwenye kati tofauti, watumiaji hao wanasema kuna njia tofauti za kutumia gundi, na mojawapo ni kuinusa kwa kutumia pua na wakati mwingine kuibandika puani kwa muda mrefu, pia kuivuta kwa mdomo. Hali ipoje sasa kwa watumiaji gundi kuzalisha bidhaa? Uraibu huo wa gundi kwa watoto unaibua kundi jingine la watumiaji wa gundi katika shughuli za uzalishaji bidhaa kama viatu, mikoba, walio hatarini kiafya kutokana na shughuli hizo za kila siku. Mfanyabiashara na mtengenezaji wa mikoba na viatu kutoka soko la Machinga Complex mkoani Dar es Salaam, Stephen Venance, anasema anapotumia gundi kuna harufu inaingia kwenye koo la hewa na huwasha hadi wakati mwingine kichwa kuuma.
Ni mjasiriamali ambaye na shughulika kutengeneza viatu vya Kimasai na mabegi haya Mama Afrika. Sasa hivi ndio habari ya mjini, anatamba kweli kweli, kila mtu analo. Umeona? Asali kimimi kama mimi binafsi sijaona asali yoyote. Maana natumia gundi kila siku hiyo, sijawahi kuona madhara. Kama madhara inao mwilini wangu mimi sijui. Sababu sijawahi kupima, kufanya check up mwili wangu naangalia gundi, sijawahi kufanya hicho kitu. Umeona? Ila madhara watu wanasema tu madhara ya gundi yapo. Na baba mwingine hata ukiwa unapaka unaisikia kabisa gundi kwamba hii harufu yake unaisikia, yani kuna uchungu fulani unasikia juu ya nani hapa, unasikia yani ukiwa unapaka tu mfano unafanya kazi kubwa kubwa unasikia sasa inaingia mpaka mwingine kama kwenye mishipa unaisikia kabisa yani. Wazungu kama unasikia harufu ile. Yani harufu unaisikia kama mvuta sigara, kama mvuta sigara au ushakunywa pombe, kuna kitu unakisikia hivi kwa mbali sio sana. Ya vijana na sima vijana ambapo vijana wako wengi, sio ya sokoni. Utani upo, nivute nikuvute, sasa huwezi kujua kama yule ndo kashalewa gundi, huwezi jua ndo kama mzima hujui. Ila makelele yapo kama kawaida. Mara mtu mwingine unajua mara kapiga dude chini pwa, mara mwingine kakatwa, yani hivyo tu. Ila niseme tu gundi kweli imemwasili sijui. Hata kuna baadhi ya maduka kule Manzese. Ulikuwa ukienda pale kwa mfano unataka gundi ya buku, wanakuambia si maskari mndozie tusiuze gundi ya buku. Kutokana na watu wanachukua kwa ajili ya kwenda kuvuta. Umeona? Kwa hiyo ukienda dukani pale at least uwe na ununue gundi kwa lita moja 10,000 au ununue dumu mzima. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nahisi yaani kama ulivyosema kwamba watu wanatumia, watumiaji wapo. Ukiona mpaka ukienda dukani wanakuzuia gundi ya buku hatuuzi, je, kwamba watumiaji wapo. Na sasa hivi ndio kama ameona kama ndio nani yao njia rahisi, yani unapita shortcut, unapiga hapa, wenyewe wanakuambia unaweka hapa, wananiganisha hapa mpaka wasikie kitu imeingia.
Naye fundi viatu katika soko hilo hilo Goodluck Masawe anasema amekuwa akitumia gundi kwa miaka zaidi ya 8 sasa katika shughuli zake, na kuna wakati huwa anajisikia vibaya anapofanya shughuli zake akitumia gundi.
Mimi naitwa Goodluck, ila jina la mtaani najulikana kama Doginism.
Wengine
Doginism. Ndo jina langu la mtaani, lakini official name niliopewa na wazazi wangu naitwa Goodluck.
Good life, una muda gani tangu umeanza kufanya kazi yako hii ya kushona?
Kazi ya kushona nimeanza kufanya sasa naona na mwaka kama wa 8-9 hivi.
Kwa hiyo unatengeneza nini?
Mimi nadili sana sana na viatu.
Viatu hivi vya Kimasai.
Viatu vya Kimasai, viatu vya shule, vyote tunapambana navyo.
Good life, ushawahi kusikia tetesi kwamba watu wanatumia gundi kuvuta kama kilevi?
Sio nimewahi kusikia na experience ya hao watu, kwa maana si kule kwetu tumetoka, kuna mahali kule Arusha tunawaita machokora. Machokora ndo za kwao, wao wanavuta sana gundi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu ni familia, sio cha kushangaza. Nakwambia gundi ni steam kama steam nyingine. Kama mtu anavyoamua kunywa pombe, anavyoamua kuvuta sigara, anaweza akaamua kutumia gundi. Japo sasa gundi yenyewe inakuwa sio kimethibitishwa kwa ajili ya vile ambavyo vinaweza vikatumika. Ni kilevi ambacho watu wanakifoji. Umeona? Kwa maana kwenye gundi tunavyoamini, kwenye gundi inachanganywa na petroli. Na petroli lazima ilipue kichwa. Ndio maana madhara tunawapata sisi na watu wa sheli yatapishana katika sehemu ndogo. Kwa maana watu wa sheli wenyewe petroli wanaivuta muda wote. Na sisi kwenye kazi zetu lazima tuivute petroli. Kwa maana mtu anatengeneza pea 50. Pea 50 utatumia zaidi ya lita 5 ya gundi.
Lita 5 ya gundi ukimaliza hapo, ukivuta fegi moja tu mwenyewe unasikia steam. Madhara in such siwezi kusema nimewahi kupata madhara, kwa maana madhara yake kama anakuja itakuwa anakuja taratibu. Lakini sisi tunavyojua kama petroli mara nyingi kuna mishipa inaenda kuchezesha kichwa huko. Kwa hiyo siku za usoni tunaweza tukashangaa labda vichwa vimecheza au vipi, lakini ni real sense hadi sasa hivi tunasonga kama kawaida na hatuwezi kuikimbia gundi. Hali fulani tu unasikia kama kichwa kuuma kwa mbali, lakini sasa unakuta si wengine tuna steam nyingi vichwani mwetu, unashindwa kujua ni gundi au ni sigara zako ulizovuta au ni tungi uliokatia kidogo. Lakini gundi kama gundi yenyewe ukivuta vizuri lazima unalewa. Unalewa kabisa. Kwa maana unaweza kuta siku labda hata siku hiyo hujanywa pombe, umefanya tu kazi muda mrefu, ukavuta fegi ukashangaa steam ziko kichwani. Unashindwa kuelewa hizi steam zimetoka wapi, kumbe mambo ya gundi hayo. Na mara nyingine hivyo vitu watu wanazisingizia tu hizi steam. Kwa maana wako watu wa makanisani wanafanya vitu vya ajabu, wako watu wapi. Lakini serikali inabidi iangalie namna ya kudhibiti kwa hawa vijana wadogo wanaotumia kama steam. Kwa maana mara nyingi wanaopenda kutumia ni vijana wadogo. Kule Arusha sisi tunaita machokora. Hapa da sijaona sana sana machokora huku, sijui mnaita watoto wa mtaani, ila Arusha tunaita machokora. Machokora ndo wanaikunguta gundi kweli kweli. Huku hata kama wanatumia katika level ndogo. Ila ukiingia pale Arusha wanaikunguta kweli kweli. Na mara nyingine kwa maana steam ya gundi mara nyingine inaweza ikawa nzito. Ili waipate steam vizuri, gundi wanaichanganya na petroli, wanaiongezea petroli. Kwa hiyo wakiongezea petroli inakuwa ndo kichwa inapaa zaidi.
Swali linabaki, je, gundi ina athari gani kiafya? Akizungumzia athari za matumizi ya gundi, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, mapafu na mfumo wa upumuaji hospitali ya taifa ya Muhimbili, Mwanaada Kilima, anasema matumizi ya gundi ni hatari kiafya kwa mwili na akili. Anasema hiyo inatokana na kemikali nyingi zilizo ndani ya gundi ambazo baadhi yake hupatikana kwenye sigara kama vile heroin, hydrocarbon, nitrate oxide na nyinginezo.
Mwanaada Ahmad Kilima. Mimi ni daktari wa magonjwa ya ndani na pia daktari wa mapafu na mfumo wa upumuaji hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, kitengo cha mapafu ndani ya idara ya magonjwa ya ndani. Matumizi ya gundi kwa kunusa, wale ambao watu wanafanya kama wananusa kama ni kilevi fulani, ni hatari sana kwa afya, sio tu kwenye mfumo wa upumuaji bali mwili mzima, afya ya mwili na afya ya akili vile vile, kwa sababu hizi gundi ambazo vijana wanatumia na hata watu wazima zina kemikali nyingi tu ambazo baadhi ya kemikali hizo ni kama zile zinazopatikana kwenye sigara. Kwa kutaja tu ni kemikali kama toluene, hydrocarbons, na gesi aina mbalimbali, nitric oxide na nyinginezo. Kwa hiyo kuwepo kwa hizi kemikali na hizi gesi hatarishi ndani ya hizi gundi kunafanya matumizi yake yawe hatari sana kwa afya, kwa sababu kemikali hizi zinaweza zikabadilisha mfumo kwa ujumla na kuleta athari. Kwa mfano kwenye mfumo wa upumuaji, uvutaji wa gundi unaweza ukasababisha mapafu kushindwa kufanya kazi kwa ghafla, yani acute respiratory failure. Na acute respiratory failure ni tatizo linalohatarisha maisha, na ndio maana kama mmesikia, uvutaji wa gundi unaweza kusababisha kifo cha ghafla. Mtu unaona tu amevuta gundi akafa, na ni kwa sababu mojawapo ni hii. Lakini vile vile kunaweza kusababisha matatizo au athari kwenye mapafu za muda mrefu kutokana na hizi kemikali na sumu, athari ambazo pia zinapatikana kwenye matumizi ya tumbaku. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya athari ni uharibifu katika njia za sehemu za kinga za njia ya hewa. Kwenye mfumo wetu wa upumuaji kuna vinyoleo vidogo vidogo vinaitwa cilia. Matumizi ya kemikali hizi au gundi hizi inaweza kusababisha zile cilia kuharibika. Kwa hiyo mtu anaweza kupata kukosa kinga katika mfumo wake wa hewa kiasi kwamba anaweza kupata maambukizi ya bakteria, virusi Na vimelea vya magonjwa kwa haraka na kwa wepesi na kushindwa kukabiliana navyo. Na vile vile kunaweza kusababisha uharibifu, unaweza kupelekea magonjwa kama chronic bronchitis, magonjwa ya pafu lenyewe na viriba hewa, yani interstitial lung disease, na hata mapafu kuharibika na kusinyaa na kukakamaa, yani lung fibrosis. Na vile vile sina takwimu kamili, lakini pia inaweza kupelekea saratani ya mapafu. Ni moja katika vihatarishi. Na hii ni katika mfumo tu wa upumuaji, pengine tutazungumzia pia mifumo au viungo vingine mwilini. Watu wote wanaotumia vitu vinavyotoa harufu kali na vitu vinavyotoa moshi au vumbi kwa ujumla wanapaswa kutumia barakoa rasmi kwa ajili ya kazi hizo. Pengine sio rahisi kwa ndugu zetu, wananchi wetu katika mitaani ambao wanafanya kazi ndogo ndogo kama vile mafundi viatu. Sio rahisi kupata hizo barakoa maalum au hizo kinga maalum zinazotumika kwa mfano viwandani, kwa sababu viwanda vya gundi, viwanda vya rangi, viwanda vya madawa vina namna yake ambayo wanafanya kazi wanavaa ili kujikinga. Tunaita PPE, Personal Protective Equipment au gears. Kwa hiyo kwa ufupi wanapaswa kutumia vifaa vya kujikinga, ingawa tunafahamu changamoto zake. Kwa hiyo pengine elimu itolewe, ni wito tu kwamba elimu itolewe kwa sababu ni athari kubwa sana.